Jeshi la polisi limethibitisha kuwa jumla ya askari wake wanne wameuawa usiku wa kuamkia leo baada ya majambazi kuvamia tawi la benki ya CRDB lililopo Mbande, Mbagala, wilayani Temeke, Dar es Salaam. Wahalifu hao walitumia mwanya wakati askari wakibadilishana lindo katika taasisi hiyo ya kifedha na kuibuka ghafla kisha kuanza kuwashambulia kwa risasi. Akizungumza baada ya kutokea kwa tukio hilo, huyu hapa ni mkuu wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Felix Lyaviva.
Ni tukio ambayo kwa mtu yeyote mpenda amani, mtu yeyote anayetaka watu wawe kuishi kwa amani, lazima kalilani. Na mimi nalilani kwa nguvu zangu zote, kwamba tukio hili si sipenda, sio furahi. Lakini naomba niseme kwamba nashukuru kwamba toka jana usiku mpaka hivi ninavyoongea na nyinyi, vyombo vya dola vinaendelea kuwasaka hao walio kuwasaka, na nina uhakika watapatikana. Watapatikana kwa gharama kubwa. Awe wamekufa, wawe wako hai, watapatikana. Hivyo ninavyosema, kimsingi naweza kusema kituo kimekwisha, maana wamechanga tayari mifuko 4500,
Tofali
matofali wamechanga 4500, wamechanga simenti mifuko 33.
33.
Tayari mkurugenzi wa manispaa ameshatoa mabati yote ya kuwezekea kituo hicho, na hivi ninavyozungumza na nyie, wameanza kuchanga wananchi wa eneo hili hela kwa ajili ya mafundi. Kwa kazi iliyobaki sasa, nimemwagiza mtendaji wa mtaa huu kesho amkie kituo cha polisi, apate ramani ya kituo cha polisi tayari kwa kuanza kujenga kituo cha polisi. Tunaamini pengine kufanya hivyo kwa tumedhibiti tukio na sababu eneo hili kweli kuna haja ya kuwa kituo cha polisi kwa sababu kuna pembezoni. Kwa lazima watu wawe na kituo cha polisi ambacho wanaanza kujenga unit, na kwa maelezo na imani kwamba tayari milioni imeisha. Kwa tafari yanatosha, basi yanapatikana na mifuko tayari imeanza. Asante sana.
Global TV Online hatukuishia hapo, tulifanikiwa kuongea na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Magengeni, ndugu Sadiki Makanua, akizungumzia tukio hilo kiundani zaidi.
Jana ilikuwa mnamo saa 1 na dakika 15 jioni. Ghafla hii gari hapa shoki unayoiona iliyopo hapo mbele yetu, wakati wanakuja kuleta kutoa watu wa shift, kwa maana walinzi wale ambao wapo, walipokuja tu ile mmoja anaanza kufungua, ghafla milio ya risasi ilianza kutoka upande huku, wakipiga hiyo shock. Ghafla dereva kwanza alianza kumaliza maisha. Wa pili alikuwa mlinzi mmoja aliyotoka kwa dereva, alikuwa anataka kushuka, kosa akashonwa hivi akaanguka, alipoanguka pale kutoka. Mlinzi mmoja aliyekuja kutoa kunani kuingia shifti ndo alikuwa ametoka, alivyotoka alivyoona yule ameanguka uangukaji, alijua tayari ashapoteza maisha. Alijua kugeuka, alikuja naona hapa mnapaona padogo, lakini kwake palikuwa pakubwa. Alikula hiyo chenga akaenda akanyuma kule kama kuwasha bunduki hajawasha, lakini moja kwa moja akasema akakimbia, alienda kujificha huko kwa bibi huko nyumba moja hivi ya udongo. Lakini mlinzi mwingine aliyekuwa yupo hapa anataka kuna anaenda kwa laki. Bwana vipi jamaa, kama unajua. Safi ile safi, kosa kugeuka. Yeye ndo alianza kushona, akafuata dereva, akafuata yule mwingine. Kwa hiyo wastani kwamba saa 1:30, saa 1:45 jana, ghafla gari inakuja kuleta walinzi kutoka kwenye shift, tukio likatokea.
Na hao watu waliofanya tukio hili ni raia labda wa maeneo haya karibu, ni raia msiowafahamu?
Kweli tumeshindwa kuwahisi wale, lakini wengine waliwaona kabisa, kwa sababu walikuja katika hali ya kawaida, hawajaja kama ile style ile ya zamani ninja, mara sijui jacket kubwa. Hapana, walikuja tu kama kawaida hivi. Na kweli walikuwa baba fulani. Baada ya kufanikiwa hivyo, waliondoka hapa, maana pikipiki walipaki karibu na polisi pale. Walipofika pale wakajifanya hivi, twendeni jamani, sijui mnajua, twende tuwapindie huku, wale vyovyote watakuwa mpita huku. Yaani wanatafuta ile ushirikiano wa nani ile, watu waone kama wale ni watu wa kawaida. Kweli wakajipanga, walikuwa na pikipiki tatu na wale walibeba mishikaki, wakabebana wawili wawili, kuna pikipiki mbili walibebana watatu watatu, moja nafikiri wawili. Wakatoka wakaja wameingilia barabara moja hivi maarufu tunaita Serengeti Lodge. Au wakaondoka kielekea hivi, lakini kuwahisi kuwa ni wa hapa ama mahali pengine hatujawahi
Na silaha walizotumia walizibeba wazi, walikuwa wamezificha ama walinyang'anywa na askari?
Safi. No, silaha walizozitumia wametoka nazo msingi kutoka kwao, kutoka huko walikotoka, sababu waliwachapa hatimaye wakapola hizo silaha mbili. Kwa hiyo wakati wanatoka hapa waliziweka kwenye kiroba, wanatoka hapa, wakati wanakuja ilikuwa hatujaona, lakini wametoka hapa wameweka kwenye kiroba, ila wawili naona walikuwa na bastola, wale walikuwa wanakaa nyuma kuhakikisha usalama unaendelea kufanyika.
Na wakazi wa mtaa wako sasa, tukio hili lilipotokea, hali ya wananchi wamelipokeaje na wao wanazungumziaje kuhusiana na tukio hili, tena mbaya zaidi likihusisha mauaji ya walinda amani?
Ni kweli kimsingi limewagusa, na mimi binafsi sitaki kusema hilo kwa maana ya nimeamini baada ya kujitokeza hii hali, mimi ni mwenyekiti, najua hali ya wananchi wangu walivyo. Nimepata sitofahamu leo kubwa sana kuhakikisha wananchi wanatamka kuwa wana uwezo wa kutoa tofali 4500 kijengwe kituo, na hicho ndio kilio chetu cha muda mrefu, kwa sababu sisi tuko kwenye boda ya Pwani na Dar es Salaam. Kwa hiyo matukio ya namna hivi huwa mara nyingi yanatukuta. Hili ni tukio la pili katika kata ya Chamazi, tukitoka na tukio moja lilikuwa limepigwa hapo kwenye petrol station hapa Chamazi maarufu kwa Mama Mchina, nao walinzi walipoteza amani.
Hilo tukio la kwanza lilikuwa petrol station.
Samahani mwenyekiti.
Petrol station leo kwa mwezi nimesahau, lakini kama miezi 4 nyuma, mwaka jana.
Ilikuwa mwezi gani?
Jana.
Yeah, okay, sawa.
Na wenyewe waliua.
Tofauti na silaha mbili walizoiba, je, kuna uharibifu wowote uliotokea ikiwa
Ya uharibifu upo. Kwanza, baada ya askari hawa watatu walikufa hapa, mmoja alikufa akielekea hospitali, lakini kuna raia wawili waliopata majeruhi. Mmoja kakwanguliwa risasi mahali hapa, alishonwa jana hiyo hiyo nyuzi 8, lakini mmoja alikuwa anafanya biashara duka lile hardware, inasemekana miguu imevunjika, lakini sijapata kufika hapo alipo.
na hapa benki kuna wizi wowote uliotokea?
Hawakuingia ndani kabisa, yani walipokuja, yani wale wakuja kwa wizi. Mimi binafsi najifunza kwamba wale walikuwa wanafuata silaha, kwa sababu hakuna benki inayoweza kutoa huduma saa moja ili wao watengeneze racket ya kuja hapo. Wale walikuja kufuata silaha. Mimi naamini hilo binafsi.
Tusaidie jina lako tafadhali.
Kwa jina naitwa Sadiki Makanwa.
Nani? Samahani mwenyekiti. Sadiki Makwanda.
Sadiki Makanwa.
Na swali ndani nikuulize kidogo mwenyekiti.
Mwenyekiti serikali za mtaa gani?
Serikali ya mtaa Magengeni. Yeah, mwenyekiti serikali ya mtaa Magengeni.
Magengeni.
Magengeni. Sadiki Makanwa.
Makano. Sasa samahani mwenyekiti, naomba nikuulize swali moja. Haya matukio yakitokea sana maeneo haya sasa, halafu kuna taarifa kwamba kuna lile kundi la Al-Qaeda, ni kweli unaweza kuwahusisha na wale watu?
Siwezi kusema ndio kwa sababu kama miezi 6 hapo nyuma kulitokea na vurumai, askari kurushiana risasi sana kwenye nyumba moja hivi mpakani mwa mtaa wangu na mtaa jirani, kwa maana ya Kiponza.
Mm. Eh. Eh.
Walivamiwa mle kwa kutoa Somali wako mle takriban kama 20 hivi kama sikosei.
Ndio.
Risasi zikarushwa rushwa, hatimaye wale wakatekwa wakawa himaya ya serikali.
Mm. Ah, wale wa Somali.
Ya, lakini kwenye vikao vyetu vya ODC tumewahi kuongea hivyo kwamba hali inavyoonyesha kwa mtaa wa nani kata Chamazi sio mzuri.
Mm.
Inasemekana kuna chembe chembe kidogo ya
Ya Al-Qaeda wale walamia wale.
nani ya Al-Qaeda IZ sijui, inategemea na maana ya.
Mm. Mm, ni kweli kabisa kwa sababu sababu vitu kama hivi huwa vinatokeaga muda mwingine Mkuranga huko wapi, mambo kama yanatokeaga sana. Sasa uhusishi matukio haya na wale ambao wanakimbilia kule Mkuranga.
Yaani katika hali ya utafiti wa haraka haraka, hata hao jana walivyotoka hapo wamezunguka hivi, kuna mzee mmoja alisema aliziona hizi nani bodaboda tatu zikielekea zikivuka Mzinga, na yeye yuko mpakani mwa hii na Mkuranga pale kuna kidaraja, alisema zilikuwa zinapita na taa kubwa afu moto chini, na yeye alihisi kwamba hizi inawezekana zikawa ni zenye hatari ya.
Mm. Ndio. Na Mkuranga. Ah. Ndio hatari. Ah.
Kwa hiyo waliingilia, inawezekana tunaweza kuwahusisha hawa na hawa.
Ah, na Al-Qaeda wale ambao wapo kule kwenye msitu wa
Matukio
Zaidi ya hizo silaha mbili wamechukua pesa labda.
hapana, hawakuchukua pesa, hawakuwahi kuingia humu.
kitu.
Humu waliwakuta hao wameshafunga, lakini wako ndani wanaendelea kufanya hesabu.
Na huo ndio mwisho wa habari hiyo mtazamaji, kutoka hapa jumba la habari Global Publishers kupitia YouTube channel yako pendwa ya Global TV. Kama haujasubscribe, chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, bofya hapo ili tuwe pamoja, uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali kutokea jumba la habari Global Publishers, na usipitwe wala usikubali kupita.